Cha kwanza cha baraza la wafanyakazi wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Pamoja na mambo ambayo yamezungumzwa ni pamoja na ucheleweshwaji wa kesi ambazo zinakuwa mahakamani. Miongoni mwa jambo ambalo ameulizwa naibu wakili mkuu wa serikali ni pamoja na taarifa ambazo zimekuwa zikizungumzwa kwamba upande wa serikali umekuwa ukishindwa kesi nyingi ambazo ziko mahakamani, na huku swali hilo likijibiwa na wakili huyo na kusema kwamba si kweli, bali serikali imekuwa ikishinda kesi mbalimbali na kuna kiasi cha fedha ambacho kimeokolewa kutokana na kesi ambazo zilikuwa ziko mahakamani.
Jina naitwa Dr. Bonifasi Nalija Luhende, naibu wakili mkuu wa serikali kutoka ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Tumekutana hapa mkoani Arusha leo tarehe 10 kwa ajili ya baraza la wafanyakazi ambayo ni matakwa ya kisheria kuhakikisha kwamba watumishi wote wanashirikishwa katika levo mbalimbali za maamuzi kwenye taasisi yetu. Kwa hiyo uwepo wetu hapa pamoja na mambo mengine, kuna mambo kadhaa ambayo tumezungumza na watumishi. Jambo la kwanza lilikuwa ni kuwapongeza kwa kazi nzuri ambayo wamefanya, lakini pia kuwapa taarifa za utekelezaji wa bajeti ya mwaka wa fedha ulioisha tarehe 30 Juni. Na lakini pia jambo la pili ilikuwa ni kuwapa taarifa kwa ujumla wake ni kwa namna gani ambavyo tumetekeleza majukumu yetu katika mwaka wa fedha uliokwisha, kwa maana ya majukumu yaliyoanzisha ofisi, majukumu ya kuendesha, kusimamia na kuratibu mashauri au kesi zote zilizofunguliwa na serikali pamoja na taasisi zake na kesi ambazo zimefunguliwa pia dhidi ya serikali. Kwa hiyo kwenye taarifa yangu nimesema kwa mfano katika mwaka huu wa fedha tumefanikiwa kuokoa mwaka wa fedha wa 2020 2021 ulioisha Juni 30 2021 tumefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi za Kitanzania bilioni 541 ambazo fedha hizo kama kesi zile zingeamliwa dhidi ya serikali basi serikali ingelazimika kuzilipa. Lakini pia tuna mashauri yale ya nje ambayo yenyewe yako katika fedha za kigeni. Kwa mwaka huo wa fedha tumefanikiwa kuokoa kiasi cha shilingi dola za Kimarekani milioni 1,100,000 ambazo pia na zenyewe wangelipwa wale waliokuwa wadaawa au watu walioishtaki serikali. Lakini tumezungumza pia na watumishi kuwakumbusha umuhimu wa ofisi ya wakili mkuu wa serikali kuendesha mashauri kwa namna nyingine, kwa kuboresha, kwa maana ya kufanya mazungumzo na wale wanaoidai serikali au wanaodaiwa na serikali badala ya kumaliza mambo hayo mahakamani. Kama ninavyosema kwamba tunajaribu kujitahidi. Kwanza nazungumza hivyo kwamba je, ni muhimu kila jambo lipelekwe mahakamani? Ndio hayo tunayosema kwamba kuna mengine yanaweza yakamalizwa nje ya mfumo wa mahakama. Sasa hiyo siwezi kulizungumzia kwa sababu sina takwimu ambazo zinaweza zika justify kwamba tumeshinda ngapi, lakini kama nilivyosema kwenye maelezo yangu kwamba tunazo kesi ambazo serikali imeshinda, ndio hizo tumeokoa takriban shilingi bilioni 541 na fedha kadhaa na hizo dola. Unaona, kwa hiyo kusema kwamba tunashindwa, tuwezi kusema kwamba tunashindwa kesi zote, lakini kesi ni kesi, kesi ni kesi. Kwa hiyo itategemea na namna gani jambo lenyewe lilivyokaa, lakini takwimu za kwamba tunashindwa kesi kwa kweli siwezi kulizungumza. Lakini pia ni kama vile mgonjwa hospitali anavyofariki, huwezi ukasema kwamba sasa huyu daktari anaua sana wagonjwa, anaua sana wagonjwa. Lakini tunajitahidi kutekeleza majukumu yetu kwa weledi. Basi ikitokea kwamba labda haki haiko upande wetu, mahakama ikaamua hivyo, ni haki pia kwa wananchi. Na kama serikali ingeshinda kesi zote pia nayo wangesema pia kwamba kila kesi serikali inashinda. Lakini kesi nyingi tunashinda, na ofisi hii toka imeanzishwa imeisaidia sana serikali kuendesha mashauri kwa weledi mkubwa sana. Kwa hiyo kuna mafanikio makubwa ya kwamba kweli tunashinda kesi nyingi na tumetoa takwimu hapa, tunaendelea. Tukishindwa tunakata rufaa, kama vile na wao wengine wakishindwa wanakata rufaa mpaka haki kuhakikishe kwamba imetendeka.
Mtani Songorwa ni mwenyekiti wa chama cha wafanyakazi wa serikali za kuu na afya TUGHE, tawi la wakili, ofisi ya wakili mkuu wa serikali. Lengo la kikao cha leo ni kwa ajili ya kujadili mambo mbalimbali yanayohusiana na ofisi ya wakili mkuu wa serikali na yaliyotekelezwa na yapi yanapaswa kutekelezwa, na kama kuna changamoto Wajumbe watazilezi, alafu baadaye zinapata majibu kutoka kwa management. Kwa kupitia ofisi ya wakili mkuu wa serikali, ni kwa ajili ofisi inashughulika na uendeshaji wa mashauri mbalimbali ya madai kama mkuu wangu alivyokwisha kusema. Kwa hiyo kwa kupitia kazi hizo tunafanya kazi inayohusiana na jamii pamoja na Watanzania wote, kwa sababu kesi inapofunguliwa dhidi ya serikali, hiyo serikali inahusu wananchi wote. Kwa hiyo kesi zinapokuwa zinaenda vizuri, ofisi inashinda, maana kwamba matarajio ya wananchi yanafikiwa kwa kupitia uendeshaji wa kesi.